Viongozi wasione aibu wala wasipepesi, ni kumwambia tu Diarra majukumu yake yaliyomleta katika Yanga Afrika. Maanake Diarra amekuja, muda wake utafika na ataondoka. Kwangu mimi nadhani kwanza niwapongeze Dodoma kwa kuweza kuvunja mwiko wa kutokufungwa Yanga Afrika takriban karibia mwaka mmoja na nusu. Ila kilichofanyika jana naweza nikasema kwa asilimia kubwa kama sio 90 naweza nikasema 95 Diarra ameigharimu Yanga Afrika kupoteza mchezo wa jana kwa kile alichokifanya na mpaka kupelekea kujivunja. Maana ujue sometime huwa sisi kuna lugha zetu za mpilani unasema kujivunja, kujivunja kutoka nje ya mchezo. Naweza nikasema kwangu mimi inatakiwa ufike muda sasa hivi viongozi wa Yanga Afrika wajaribu kukaa na Diarra wamweleze majukumu yaliyomfanya akaja hapa Tanzania na kuichezea Yanga Afrika, wamweleze majukumu yake ni yapi na anatakiwa awajibike wapi mpaka wapi. Manake kwa sasa hivi kinachoendelea na ninachokiona bila kulitolea tamko hili swala kwa Diarra linaweza likaigharimu timu na mwisho wa siku linaweza likaigawa timu. Manake ukija ukaangalia ujue mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Djigui Diarra ni golikipa mkubwa. Imetokea mistake ya captain kujifunga goli yani. Sasa nadhani ilikuwa kwake kuonesha ukubwa wake ni kumfata captain na kumwambia Bedrak, imetokea bahati mbaya, tupambane, bado kuna muda wa kusawazisha makosa na tukapata matokeo mazuri zaidi. Lakini kilichotokea unaona kabisa moja kwa moja Diarra kwanza alimfesi captain na akaanza kumlaumu ile moja kwa moja. Kwanza ujue unamtoa mchezaji mchezoni. Ujue mchezaji anapofanya kosa alafu ukaanza kumlalamikia mchezaji mwenzako unamtoa mchezoni. Sasa ndicho kilichotokea kwa Diarra kumface captain na kuanza kumlalamikia. Nadhani ile moja kwa moja ilimtoa captain mchezoni. Kwanza alikuwa anatakiwa amheshimu captain Mwamnyeto kutokana na wadhifa wake wa ukapteni, alafu kutokana na ukubwa wa Diarra alikuwa anatakiwa aende sasa pale ampoze Mwamnyeto kwamba hili limetokea, kinachohitajika tusifanye tena makosa, tujipange ili tusawazishe makosa, bado tuna muda mrefu sana wa kushinda. Lakini kilichotokea kama nilivyosema, Diarra kaanza kulaumu hapo hapo moja kwa moja kajivunja katoka uwanjani. Sasa ni kitu ambacho ukija kaangalia kwangu mimi pale, yani kuanzia pale kilimtoa Mwamnyeto moja kwa moja mchezoni mpaka gemu ile inakwisha.
Unaamini kwamba angeendelea kusalia kwenye michezo hii Diarra Yanga isingefungwa?
Mimi na uhakika kabisa kwa asilimia kubwa kama Diarra kwanza lile kosa lililotokea la captain kujifunga, angeenda kwanza pale, yani kumplease, kumwambia bwana, imetokea bahati mbaya, basi tuendelee na game ile. Kwanza ingempa nguvu Mwamnyeto, yani kwa kujua kabisa imetokea bahati mbaya. Alafu ukija ukaangalia hata goli la pili lililofungwa, ujue Mwamnyeto alikuwa ameshatoka mchezoni. Kwa maana hiyo ule mpira kama ukija kuuangalia kwa umakini umepigwa umekatika kama ndizi hivi. Sasa nadhani Mwamnyeto alijua moja kwa moja pale akiugusa ule mpira anaweza akajifunga kama ilivyotokea goli la kwanza. Ndio maana unaona kama ule mpira aliukwepa. Sasa na uhakika ujue Masalanga na Mwamnyeto hawajacheza mara kwa mara pamoja. Sasa kama angekuwepo Diarra kwa vyovyote, kwa kuwa ameshamjua Mwamnyeto, ameshajua backline yake kwa muda uliokushacheza muda mrefu, kwa vyovyote ule mpira Mwamnyeto ameukwepa, kwa vyovyote Diarra angeenda kuucheza na lisingekuwa goli. Na goli la tatu tumeshaona mara nyingi tu imetokea Diarra 1v1 anacheza na anaokoa. Sasa hata ilivyotokea goli la tatu, na uhakika kwanza Diarra asingeruhusu yani mabeki wote yani kwenda kushambulia kwenda kutafuta goli, maanake ukija kaangalia karibia backline yote ilikwenda ikawa imemwacha Yao Kouassi yani huku nyuma. Sasa nadhani kwa mchezaji kama Diarra lile swala asingelikubali yani, maanake ujue kwanza Diarra ni kiongozi mule ndani ya uwanja kwa vyovyote kama angeenda Mwamnyeto Kwa vyovyote Baka angebaki, au kama angeenda Baka Mwamnyeto angebaki, au kama la sivyo labda zingebaki beki zote za pembeni. Angemwambia kwamba Boka na Yao ndo wabaki, Mwamnyeto na Baka waende. Asingekubali yani karibia beki zote ziende, alafu abaki Yao Kouassi yani. Kwa vyovyote na uhakika yani Diarra hilo kosa lililotokea angelisawazisha yani mapema kabla halijatokea lililotokea.
Bakari Mwalimu amehudumu ukiwa mchezaji kwenye nafasi ya ulinzi, kwa makosa ambayo ameyafanya Djigui Diarra, kwa makosa ambayo ameyafanya Bakari Mwamnyeto, hauoni kana kwamba makosa moja kwa moja ambayo hayapaswi kufanya mchezaji kama yeye?
Hapana, hivyo ni vitu ambavyo vinatokea mchezoni. Maanake ukija kaangalia ujue mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Hebu tuchukulie kwa msimu uliokwisha. Selemani Bwenzi alishawahi kumfunga Diarra karibia katikati ya uwanja. Diarra ukija kaangalia kwa profaili lake alokuwa nalo, huwezi ukatarajia kama goli lile anaweza akafungwa, lakini ndio hivyo yani, ilitokea Selemani Bwenzi kapiga karibia katikati ya uwanja na kamfunga Diarra. Kwa maana hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, na ukija ukaangalia kwa Mwamnyeto, kwa kuwa ule mpira ulipigwa kama cross alafu umekuja kwa nguvu, sema nadhani ilichokuwa inatakiwa ule mpira angeupiga kwenye bapa hapa kwenye mapana ya nani ya mguu, lakini sasa yeye nadhani alitaka kuuhamisha ule mpira uende mbali zaidi, yani kaupiga juu ya mguu. Sasa ule mpira kama ungekuwa labda umekuja kidogo, alikuwa yani angeupatia vizuri, lakini sasa ule mpira ujue ulikuja kwa nguvu, ndio maana alivyotaka na yeye kuhamisha kwa nguvu ukawa umekatika umekwenda golini. Kwa maana hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, ni mistake ambazo zinatokea uwanjani yani. Wachezaji wanakuja na kupita. Yanga Afrika ilikuwa na kina Sunday Manara, kina Kompyuta, walikuja kwa wakati wao wamepita. Wakaja wakina Makumbi Juma, Oma ya Jiji, wamekuja kwa wakati wao wamepita. Tukaja sisi na wakina Lunyamila, wakina Mohamed Hussein Chinga, tumekuja na sisi tukapita. Sasa ni muda inatakiwa viongozi wasione aibu wala wasipepesi, ni kumwambia tu Diarra majukumu yake yaliyomleta katika Yanga Afrika. Maanake Diarra amekuja, muda wake utafika na ataondoka. Sasa ni muda wa kumwambia Diarra, hebu timiza majukumu tuliokuchukua kutoka kwenu kuja kuyatimiza hapa Yanga Afrika, si vinginevyo yani. Lakini sasa kama watu wakienda hivi kwa kuleana leana, anafanya makosa alafu ujue watu wanaona wanamfumbia macho ndio kama hivi tulivyoona lilitokea la kutokea, watu wakaona ngoja tutembeze bakuli. Sasa ujue kwa mchezaji mwisho wa siku anajiona yeye ni mkubwa kuliko klabu. Sasa ni vitu ambavyo wakati mwingine unaweza ukaleta mpasuko kwenye timu yani, kwa kuonekana baadhi ya wachezaji wanathaminiwa sana kuliko wachezaji wengine. Ni vitu ambavyo inatakiwa vikemewe na viongozi wajaribu kuwa stable kidogo, yani wawe serious na wachezaji. Wachezaji wanakuja na kupita yani.
Mwalimu ana uhakika gani kana kwamba Djigui Diarra amejivunja? Yaani una uhakika gani?
Bahati nzuri ujue Saidi, ninachokiongea hiki mimi ujue kwa kuwa nimeshapita humo naona kabisa ujue Diarra nadhani alikuwa anaona yani kama vile wanasema clean sheet imeharibiwa clean sheet yake yani. Sasa anaona kabisa yani tena ana haja tena ya kuendelea na mchezo yani. Matarajio yake labda walikuwa anajua kabisa naenda kutengeneza tena clean sheet nyingine yani. Sasa kwa kitendo kile kilichotokea nadhani yani aliona moja kwa moja kama captain ameshaharibu clean sheet yake, sasa ni bora atoke zake nje akanani yani akapumzike tu. Maanake ukija kaangalia hakuna situation yoyote ile ambayo yani unaweza ukasema sijui Diarra hapa labda amechezewa faulo au kuna tatizo limetokea la kumfanya nani aende nje yani. Maanake kama lisingetokea lile kosa la kujifunga, mimi na uhakika Diarra angeendelea, lakini kwa kuwa anaona yani kuna mistake imefanyika, captain kajifunga, ndio maana akaona yani kama ameshaharibiwa clean sheet yake yani.
Lakini Yanga imekosa nafasi nyingi, takribani Dube nafasi takribani nne ama tatu, Max Nzengeli nadhani pia hata Pacome kuna baadhi ya nafasi. Kwa nini moja kwa moja anawezelekeza lawama kwa Djigui Diarra?
Ujue mnapokuwa na golikipa kama Diarra anaposawazisha makosa yanayofanywa na mabeki wake, ile kidogo ije inawapa nguvu karibia mabeki, inawapa nguvu viungo na inawapa nguvu washambuliaji. Sasa nadhani pamoja na Yanga kutengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini mwisho wa siku mkifungwa, watu wakati mwingine hawamwangalii sana striker, wataangalia yani hawa mabeki na goalkeeper wamefanya kitu gani. Kwa maana hiyo mimi naweza nikasema ujue mabeki na goalkeeper huwa wanabeba mzigo mkubwa sana wa lawama kuliko mastriker.
Kwenye eneo la ufundishaji, kocha Morin hastahili lawama kwenye mechi ya jana?
Kwa kiasi chake mi naweza nikasema ni muda wa kurekebisha makosa. Maanake ukija kaangalia nadhani alianza vizuri timu, ukija kaangalia imecheza vizuri, imetengeneza mashambulizi kuanzia nyuma mpaka mbele. Mistake ambayo naweza nikaisema ambaye ameifanya Morin ni kuwa na miemko ya washabiki. Maanake ujue kuna muda ilifikia watu wakaanza kupiga kelele za Depu Depu Depu, akamsimamisha alafu akamuita nje Prince Dube. Ni kitu ambacho ukija kaangalia kwa mwalimu alifanya mistake moja kubwa sana. Ujue Prince Dube hakuwa na siku nzuri kazini na amekosa goli nyingi yani. Sasa ilikuwa inatakiwa kumpa moyo. Kama unataka kufanya mabadiliko, fanya mabadiliko yani kiufundi ambao ulikuwa umeyapanga. Lakini sasa ukija kaangalia mwalimu Morin alifata ile miemko ya washabiki kwamba Depu Depu Depu, ndio maana akaamua kumsimamisha Depu aingie, Prince Dube atoke. Ni kitu ambacho ukija kaangalia kinaweza kikamgharimu Prince Dube yani kutokujiamini kwenye mechi zinazokuja, lakini kama angeamua kumuendeleza mpaka mwisho, kama ni Depu unataka kumuingiza, nadhani alikuwa ana uwezo wa kumtoa Atala ni Maxi, manake Maxi naye ametumika sana, na ukija ukaangalia hata gemu ya jana hakuwa vizuri sana gemu ya Dodoma Jiji. Kwa maana hiyo hata kama angemtoa Maxi Nzengeli alafu Prince Dube angeendelea mpaka mwisho, ile nadhani ingeendelea kumpa imani kubwa, yani Prince Dube huenda labda angejirekebisha yani makosa, maanake ujue kwenye mpira dakika moja inaweza ikatokea kitu chochote. Huenda angejirekebisha na huenda kuna kitu angekifanya na hata angekuwa na imani yani kwamba pamoja na mistake ambazo nimezifanya za kukosa magoli, lakini bado naendelea kuaminiwa kuliko kutolewa.
Kwa kiuhalisia kwamba kwenye mechi ya jana licha ya kukosa nafasi kadhaa Dube hakustahili kutolewa.
Mimi kwangu hakustahili yani, kutokana ujue na kelele zilizokuwa zikipigwa kwamba Depu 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 Depu, alafu unamsimamisha Depu unamtoa Prince Dube. Sasa ile inaweza ikamtoa mchezoni mchezaji moja kwa moja na kutokuwa na confidence kwenye mechi zinazofuata.
Kwa hiyo kocha amefanya hesabu kwa miemko ya mashabiki.
Ile moja kwa moja naweza nikasema ni kosa, lakini anaweza akajifunza yani kutokana na miemko ya washabiki wa Yanga Afrika.
Kwenye mbio za ubingwa sasa, mpaka hivi sasa nadhani kama Simba atafanikiwa kupata ushindi leo, tofauti ni alama 2. Mbio za ubingwa unazionaje? Tumalizie hapo.
Mbio za ubingwa ni bado huwezi ukasema sasa hivi timu gani ambayo inaweza ikaenda ikachukua ubingwa, lakini naweza nikasema Yanga Afrika uje kupoteza gemu ya Dodoma Jiji, nadhani wanaweza wakajipanga vizuri zaidi yani maanake ujue ilifikia muda ikaonekana Yanga Afrika hawawezi wakapoteza mechi. Sasa kufungwa katika gemu ya Dodoma Jiji na kama Simba watashinda gemu na Mashujaa ikawa tofauti ya alama 2, nadhani Yanga Afrika wanaweza wakajipanga vizuri zaidi kwenda kuutetea ubingwa.
Kocha Morin anafaa anajia pale na Yanga ama bado anapwaya pwaya?
Nadhani tumuhukumu baada ya hizi mechi kwisha ambazo zimebakia.